Nikusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu, popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo tuna ndoto kuu sita unazotakiwa kuacha haraka usingizi na kuomba. Ndoto sita hizi unatakiwa uache usingizi haraka na uombe ili Mungu aweze kukusaidia. Uache usingizi haraka na uombe ili Mungu akusaidie. Kuomba ni kuwasiliana na Mungu. Kuomba ni kumwambia Mungu nahitaji mabadiliko kwenye maisha yangu. Kuomba ni kumwambia Mungu sina msaada mwingine ila wewe, na wewe uko juu ya kila kitu na yote umeyaumba kwa ajili ya makusudi yako. Mwanadamu kabla ya kumkosea Mungu alikuwa hana haja ya kuomba kwa sababu alikuwa amepewa mandate ya kila kitu. Lakini mwanadamu alipomkosea Mungu, ina maana inatakiwa aombe ili apate. Yesu alikuwa na mamlaka ya kila kitu, lakini kwa nini alionyesha anaomba? Ni kwa sababu alitaka aache mfano na kielelezo kwenye maisha yetu, ili kwa njia ile ile aliyoitumia na sisi watu wake tuweze kutumia, kwa sababu yeye alikuwa na Baba ndani yake. Kwa chochote alichokuwa anahitaji alikuwa nacho ndani yake. Lakini kwa nini aliomba? Kwa nini alituonesha hayo yote? Ni ili tujifunze. Ndio maana kipindi kile Yesu anawanawisha watu miguu, wanafunzi wake, kusoma kitabu cha Yohana, tunaona anawaambia kwamba hichi nikifanyacho ni kielelezo, ili muoneshe upendo, ili nikishaondoka na nyie muwe mfano mzuri wa kuigwa ambao utaleta matokeo mazuri kwenye maisha yenu. Ndoto sita, unatakiwa uanze kuomba haraka na uache usingizi. Ndoto ya kwanza, unakimbizwa na adui au mchawi au mganga na unastuka bado unakimbizwa. Ukiona hivyo, basi unahitaji kutopoteza muda kitandani. Amka uombe, na maombi yako makubwa yawe ni maombi ya rehema, na hayo maombi ya rehema hakikisha unasamehe waliokosea. Baada ya hapo unakataa kwa kumwambia Mungu, naomba unisaidie, naomba Roho Mtakatifu unisaidie, uniepushe na haya. Kwa nini akuepushe na hayo? Ni kwa sababu linapotokea jambo kama hilo, ina maana ni sauti ya Mungu, na sauti ya Mungu hatuwezi tukaikemea, ila tunaweza tumsihi atusaidie kama jinsi alivyotuonesha, ili tubadilishe kwanza maisha yetu, matendo ya maisha yetu, mitazamo yetu, hisia zetu, akili zetu na lifestyle ya maisha yetu. Kama hatujasamehe, tusamehe. Baada ya hapo sasa ndo tunao uwezo wa kumwambia Mungu, nahitaji badiliko kwenye maisha yangu, naomba uagize malaika wako wanisaidie kwenye huu mchakato ili niweze kupata matokeo yanayokupendeza. Lakini kitu cha pili, lazima ujue kuna ndoto inayosema kwamba unashangaa unatumbukia kwenye shimo au unastuka haujatoka. Yaani unashangaa umetumbukia kwenye shimo na unastuka haujatoka. Ukiona umetumbukia kwenye shimo ni ishara ya jaribu, kifo au tatizo ambalo liko kubwa mbele yako. Sasa kuona hujatoka na ukatoka usingizini, ina maana ni adui au matendo yako yaliyokuzamisha yakakuweka sehemu, ina maana ni ngumu sana kutoka, ni mpaka uamue kuomba. Kwa sababu ndoto tunaona mwisho wa ndoto ilikuwaje. Ilianza vizuri ikamaliza vibaya, ilianza vibaya ikamaliza vizuri, ilianza vizuri ikamaliza vibaya ikaishia vizuri. Tunaangalia kwa kile kilichoishia ndo majibu ya maisha yako. Kama ni kizuri, jua hata kama umepitia changamoto au kama utapita changamoto, lakini utaweza kushinda. Lakini kama unashangaa umepitia changamoto lakini zikabaki vile vile, au umepitia kitu kizuri kikabaki vile vile, au umepitia kitu kibaya ukaishia kizuri, kile kitu cha mwisho ndo kitu cha msingi cha kuzingatia zaidi. Lakini kitu cha tatu ni ndoto unazama baharini, mtoni au kwenye maji machafu na unaamka bado hujatoka.
Kuamka bado hujatoka sehemu, ina maana bado hilo tatizo umo, haujaweza kukombolewa. Nne ni ndoto unashangaa unaporomoka pangoni na unaamka hujatoka pangoni. Hizo zote ni ishara mbaya za kuonesha kwamba utapoteza, utashuka, utaharibika au kuna mambo yasiyofaa yatatokea. Kwa hiyo unachohitaji ni kusimama, kumkiri Kristo, kumwamini, kumpenda, kumtegemea na kutoogopa katika prosesi ya kumtegemea Mungu. Lakini si prosesi ya kujenga imani kwenye hakuna bila msingi wa Mungu. Wengi tutadanganywa. Mungu anapotuonesha anahitaji tuchukue hatua. Tusipochukua hatua, ni kweli ile ndoto inaweza isilete kifo cha kimwili, lakini ilete kifo cha kiuchumi, ilete kifo cha mahusiano, cha ndoa, au ilete kifo cha mipango, au yale mambo makubwa ambayo Mungu anakuwa ameandaa kwa ajili yetu, au kipawa fulani ambacho Mungu ameweka ndani yetu. Lakini ndoto ya tano ni ndoto unashangaa unakula chakula kichafu na unaamka bado ulikuwa unakula. Kula chakula ina maana ni kuwekewa ugonjwa, kuwekewa shida, kuchukuliwa nyota, kuibiwa hatima. Tunamwona Esau anaibiwa hatima kwa kupewa chakula. Kwa hiyo kuna ndoto lazima uwe makini nazo. Unaota unakula chakula, unaota uko peku, unaota unazini, unaota umetumbukia kwenye shimo. Hizo ni ndoto hatari ambazo hutakiwi kuzipuuza ili Mungu akusaidie. Kwa hiyo unachohitaji ni kubadili mfumo wa maisha yako, lakini pia kumtegemea Mungu, kumtumainia Mungu na kuzidi kusonga mbele katika Kristo. Lakini sita, unaota unazini na mtu wa jinsia moja au jinsia tofauti na unaamka ukiwa kwenye ile process. Hiyo ni ishara ya roho ya uovu, ina maana shetani anaitupia kwenye maisha yako. Na roho za uovu asilimia kubwa ni za kutufanya tushindwe, tukate tamaa, tuchoke, tusisonge mbele, tuzidi kushindwa kupiga hatua kwenye maisha. Maisha ya mwanadamu yeyote ambaye hajui siri za Mungu kwenye maisha, ina maana atajikuta hawezi akapata matokeo makubwa. Siri, ukitaka kumtumikia Mungu ni lazima umwamini yule Mungu wa kweli na utembee naye. Sasa ukiwa humjui Mungu wa kweli anataka nini, utachanganyikiwa na Mungu wengi ambao wapo, mwisho atakupeleka pabaya. Kumbuka, adui shetani anaweza kuiba nyota za watu na akamfanya mtu fulani afanikiwe. Unachohitaji ni kumtegemea yule Mungu wa kweli na kutegemea nuru ya Yesu Kristo itembee na wewe, ikuwezeshe na ikupe ujasiri wa kustawi na kupata matokeo. Mungu akupe neema, Mungu akuwezeshe kujua, kufahamu ili uweze kushinda. Ni kweli unaweza kupitia changamoto, lakini unapomwamini Mungu, Mungu anaweza kukuokoa. Mungu anaweza kukuimarisha. Mungu anaweza kukushindia. Mungu anaweza kukupigania pale unapomwamini ukatembea naye kama jinsi anavyotaka. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa usiache kuzidi kujifunza, kupata maarifa ya kimungu, kutembea na nguvu ya Roho Mtakatifu, kutembea na ujazo wa Roho Mtakatifu ili uweze kushinda na kupata matokeo makubwa hapa duniani. Mimi naitwa Apostle Johannes John. I love you. God bless you in Jesus name. Amen. Shalom.